Before then, nataka nisome kifungo fupi, baadaye tutapata kuweka mwili hapa juu, alafu baadaye we'll be able to lower the body. The book of 1 Thessalonians chapter number 4 verse number 14 to 17. Kwa sababu ndugu alikuwa Mkristo, tunaamini ya kwamba siku ya ufufuo ikifika tutafurahi pamoja naye. The word of God say, for if you believe that Jesus died and rose again, even so God will bring with him those who have fallen asleep in Jesus. For this we say to you by the word of the Lord, that we who are alive and remain until the coming of the Lord will by no means precede those who are asleep. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet in the air, and thus we shall be with the Lord. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kama tunaamini ya kwamba Mungu mwenyewe Kristo alifufuka, basi tunajua ya kwamba sisi ambao bado tuko hai, kama Kristo atarudi tukiwa hai, lazima tutabadilishwa, lakini hatutakuwa wa kwanza, bali wale ambao wamekufa watafufuliwa kwanza, tupate kuungana pamoja nao. Naomba.